Kwamba Yesu anakufa lini? Yesu alikufa lini?
Yesu alikufa lini? Mpe huyu. Acha nikujibu tu direct. Alikufa Friday.
Friday
Si unasherehekea Good Friday?
anakaa siku ngapi?
Akakaa hiyo Friday, Saturday, akafufuka Sunday.
Sasa sisi tuamini kwamba ibada ya badilika kufika Sunday, kwa sababu huwezi huzunika same time tena uanze kufurahia,
Sasa kwa nini unaenda ibada Sunday?
kwa sababu sasa amefufuka.
Kwa sababu amefufuka. Mpe huyu Warumi 6:3.
Kwa andiko gani hiyo?
Inasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Alafu
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Haya, soma Kolosai 2:12.
Nasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Alafu mpe maiki. Kumbe tunakumbuka kufufuka kwa Yesu kwa njia ya
Ubatizo.
Sawa, sio kwenda kanisa Sunday. Unasikia?
Kwa njia ya ubatizo ndio.
Hebu mpe arudie. 2:12 wa Kolosai.
Nasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Alafu mpe maiki. Unasikia? Tunafufuliwa na tukibatizwa tunakubali kifo cha Yesu, tukitoka tunakubali kufufuka kwa Yesu.
Zaliwa upya.
Ndio maana hatuendi kanisa Sunday kwa sababu tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Wakati unabatizwa unakumbuka kufufuka kwa Yesu.
Hapo hapo. Sasa umesema kufufuka kwa kubatizwa. Anasema kwamba amin amin nakwambia hautaingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu kama hujazaliwa mara pili.
Si ni ukweli?
Anasema kwamba
Ama nikuulize hapo tu kidogo. Wewe umebatizwa aje?
nimebatizwa. Unajua Katoliki tunabatizwa kwa maji.
Kwa aje? Hebu chukua kitabu ya Katoliki.
Wanakuwekea maji
Usome swali ya 140.
Wananyunyiziwa irrigation.
Soma swali ya 140, sio page, swali ya 140. Hebu isome, hebu sikia.
Inasema unambatiza mtu kwa kumwagilia maji kichwani huku ukisema.
Mpe mic tu. Unasikia? Hawa wanasema unabatiza mtu kwa kumwagilia maji kichwa, sivyo ndio mnabatiza?
kichwani.
Hebu soma Mathayo 3:16.
Ilimwagiliwa.
Unaona kumwagiliwa maji.
Ni irrigation.
Nilienda shule walikuwa wanasema is a type of irrigation. Inaitwa sprinkling. Sasa wewe kubatizwa ulifanywa irrigation. Soma hiyo.
Nasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Alafu mpe mic. Unasikia Yesu alibatizwaje?
I know from anawekwa katika maji alafu anaamka
Yesu alibatizwaje? Aliwekwa kwa maji, si ndio? Anatoka. Na kumbe Yesu na Yohana walikuwa ndani ya wakibatizwa, si ndio?
ya maji. Hiyo
Wewe ulikuwa ndani ya maji ama nje?
ilikuwa nje ya maji.
Sasa hiyo ni ubatizo gani ndugu yangu?
Ni ubatizo, unabatizwa kwa maji na Roho.
Sasa Biblia imesema, hebu mpe huyu kidogo.
Hivi kwamba
Hebu Yohana 3:23.
Unajua irrigation. Ibada
Inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ayononi karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Mpe maiki. Unaona, mtu anabatizwa mahali kuna maji mingi.
huyu naye anaitwa Filipo, anampata Ethiopian eunuch katika
Hebu mpe huyu asome hiyo, si ndio?
soma
Soma Matendo ya Mitume 8:36.
Inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Tazama. Alafu
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Alafu
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame.
Simamishwe.
Wakateremka wote wawili majini.
Mpe maiki. Waliteremka wapi?
Kwa jagi.
Majini.
Na nyinyi mnakuanga kwa mnateremkanga?
Si wote, si wote lakini.
Sasa wacha nikwambie ndugu yangu.
Si wote.
Unaona, wacha nikwambie kitu moja. Katoliki wanatoa watu kwa Biblia. Sawa? Wakikubatiza hivyo na kuambia hakuna ufalme wa mbinguni utaona, kwa sababu haujabatizwa kulingana na venye Biblia inasema. Sasa kenye utafanya, tafuta maji mengi ubatizwe. Wacha nikwambie.
Hivyo hivyo.
Unaona jamaa wa Konstantino alikuwa mfalme. Unajua aliogopa kubatiza Konstantino akiwa ameketi huko. Waliogopa kumpeleka kwa maji mengi. Ndio maana wakaleta maji wakambatiza akiwa hapo. Ibada ya kubatiza kwa kichwa ikaanzia hapo na Konstantino. Hakuna mtu wa Mungu alibatiza hivyo, ndugu yangu.
Waliona maji mengi ni chafu.
Sasa, hivyo hivyo.
Sasa wewe unakubali ubatizo wa maji mingi kwa Biblia?
Mimi nakubali kubatizwa kwa maji, si lazima mingi.
Sio lazima mingi.
Si lazima mingi.
Lakini Yesu
iwapo imetakaswa ni maji.
Sasa wacha nikwambie, kubatizwa ni neno la Kigiriki, inamaanisha kuzamisha, sawa? Ku dip ama ku immerse. Kwa mfano nichukue simu niweke kwa maji ndani, hiyo nimebatiza. Sasa wewe haujabatizwa. Wewe mtoto akizaliwa anakuanga ndani ya mama yake ama nje?
Ndani ya mamake.
Sasa wewe unafaa ukibatizwa ukuwe ndani ya maji, ndugu yangu.
Sawa. Hivyo hivyo. Sasa huyu mtoto mdogo kwa miaka 13 hamjui Mungu, amekufa. Ataingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu?
Mtoto unaona mtoto akikufa anafatanga wazazi wake. Kwa sababu wazazi ndio wanamuelekeza. Kwa mfano wewe uko na mtoto unapelekanga yeye Sunday. Na wewe unajua Sunday sio siku ya Mungu. Sasa ukifa huyo mtoto mahali utaenda ndio ataenda. Lakini nyinyi si mnabatiza watoto?
Ndivyo. Ndivyo.
Kwa nini mnabatiza watoto?
Sio wamesema kwamba amina amina kwambia usipobatizwa hautaingia katika ufalme.
Aya, mpe huyu Marko 16:15.
Nasema, akawaambia, ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
enendeni
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mpe maiki. Yesu anasema hatua ya kwanza ni kuhubiri. Mwenye anaamini ndio anabatiza.
Anabatizwa.
Sasa huyu mtoto anakuanga ameamini nini?
Sasa sisi tuko about getting to God's kingdom.
Unajua Yesu amesema, kwa mfano sisi wenye tunahubiri, wenye wataamini tutaenda tuwabatize. Kwa sababu wameamini.
Wameamini.
Sasa wewe unabatiza mtoto wa mdogo, wameamini nini? Ni kuonyesha mtoto mdogo anafanyiwa nini?
Anafanywa nini?
19:13 Mathayo.
Inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili awekee mikono yake.
Mpe maiki. Unasikia? Watoto wadogo wanawekewa mikono. Sawa? Hawabatizwi.
Kumaanisha utaingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Nani hao?
Hao watoto.
Watoto wadogo, unaona kwa mfano Yesu alipelekwa kanisani, si ndio? Akipelekwa akawekewa mkono, hakubatizwa.
Sasa
lakini sasa huyu mtoto ukikataa, ukimpeleka ekewe mkono, lakini umempeleka kwa wachungaji ambao Biblia inasema ni umbwa waliobubu. Hakuna mahali huyo mtoto ataenda.
Sasa hajabatizwa. Akufa kama hajabatizwa.
Ndio nakwambia akiwa amekelewa mkono na mchungaji wa kweli wa Mungu. Unaona? Alafu wewe mahali unampeleka ni mahali pa kweli. Ufalme wa mbinguni amehesabiwa.
Atauona.
Amehesabiwa.
Kwa nini hajabatizwa?
Sasa kwa sababu ni mtoto amekelewa mkono, ndugu yangu.